Hapana kudumu maisha ya dhambi. Nampenda Paulo katika kitabu cha Wagalatia 2:20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai, na sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani mwangu. Na uzima nilio nayo katika mwili ni uzima wa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda akaitoa nafsi yake sababu yangu. Achapia Yesu makofi. Unajua, ukijua ya kwamba Kristo anaishi ndani mwako, hauna budi ya kutenda dhambi, sababu Biblia inasema ya kwamba kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Ukifanya analize vizuri ya ile andiko, Paulo bado hajakuwa pamoja na Yesu mahali alisulubiwa, lakini Paulo alipenda kuonesha ya kwamba mwili ambao tunavaa inabidi tusulubishe sababu ya Kristo. Ukisoma Galate 2:24 inasema ya kwamba walio wa Kristo wamesulubisha mwili wao pamoja na mawazo mabaya. Kuna mtu aseme amen. Lakini bado ungaliki kanisani unawazia mwenzako mabaya. Mwenzako akiimba vizuri unamwazia mabaya. Mwenzako akihubiri vizuri unamwazia mabaya. Mwenzako akitoa sadaka nzuri unamwazia mabaya. Acha nikwambie, hautaingia mbinguni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai, na sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani mwako. Ukijua ya kwamba Kristo anaishi ndani mwako, ni lazima utaogopa dhambi. Bwana Yesu atusaidie.